Cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Vipawa ni vingi tulivyopewa, wengine madokta, wauguzi, wanatibu, wengine wana teknolojia, kuna wahandisi na mafundi. Kama ni kuimba wewe, kama kuhudumu sawa, kama unabii fanya, sikiae mwenzangu, kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Kuna viongozi wa kanisa, maaskofu na wachungaji, wahubiri, wainjilisti na wazee. Hivyo ni vipawa tumieni. Kama ni kuimba wewe, kama kuhudumu sawa, kama unabii fanya, sikiae mwenzangu, kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Talanta nyingine uongozi, serikali itumie vema, sifukie thawabu kwa Mungu utapata, kamwe usiache, fanya kazi. Kama ni kuimba wewe, kama kuhudumu sawa, kama unabii fanya, sikiae mwenzangu, kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu. Kipawa cha Mungu ambacho ulichopokea wewe kamwe usiache mwenzangu.
Sifiwe. Niendelee kumtukuza Mungu kwa sababu ya mema mengi anayotufanyia. Na leo ni siku ya 7. Kesho tutaenda siku ya 8 kama sikosei. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunaendelea kuona tukihudumiwa sawasawa na Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki sote. Na niendelee kuwashukuru kwaya wale ambao walifika jana na kwaya ambao wamefika leo, na kesho Mungu akisaidia tunaomba tu muendelee kufika ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kama tulivyotangaza jana kwamba kesho tutakuwa na sadaka maalum, ile sadaka maalum ambayo tutamtolea Mungu mahali hapa jioni. Na kama ukupata kile kipeperushi basi baadaye tutakupa ili uweze kwenda nacho uweze kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka. Na niwakaribishe sasa nyote ili tuweze kuendelea na kila ambacho Mungu amekikusudia kwa namna hii. Niwakaribishe praise team kutoka Dar es Salaam sasa ili wapate kumwabudu Mungu, na wakati wanamwabudu Mungu tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka. Kwa kama umekuja na sadaka yako, ninaomba uishikie mkononi mwako. Kama hujaja na sadaka, shika moyo wako. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili za kwako. Tunajua ni wengi ambao umewasikia na umewajibu, na sadaka zao zikaendelea kuwa madai katika madhabahu yako, e Bwana.
Mungu, tazama watoto wako hawa ambao wataenda kukutolea kwa moyo, tena moyo wa kupenda. Wachilie majibu ya mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunalibariki na neno lako pia likawe sadaka kwetu sisi na likawe nguvu ya kuweza kutuvusha, ya kuweza kutuondoa huzuni, ya kuweza kutuletea baraka katika maisha, katika mashamba. Zaidi sana Kristo Yesu, tunawakumbuka wale walioko majumbani kwao ambao mfalme wanaisikia sauti hii, walioko vyumbani mwao wanaumwa. Mungu, tunaenda kutoa sadaka kwa niaba yao. Tunaenda kutoa sadaka kwa niaba ya wale waliolazwa mahospitalini, ili Mungu ukapate kwenda kuwafungua katika vifungo vya adui wa msalaba. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Haya, karibu praise.
Mimi toe nini ambacho ina roho yangu Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki uzijaze pia na roho Baba, pokea. Tusimame juu. Tena uzijaze pia na roho yangu. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako juu namna hii kama unayo amani. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie vigelegele vya shangwe. Tena ongeza, tena ongeza, ongeza, ongeza. Haleluya. Unaweza Bwana wa mabwana,
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Inua mikono yako juu, chapa makofi ya juu namna hii. Haleluya. Natamani nione vijana wenye nguvu, wamama wenye nguvu wasogee hapa tucheze pamoja. Haleluya. Unaweza Bwana wa mabwana,
Mungu anaweza. Haleluya. Katika ukoo wangu hakuna mtu aliyewahi kusoma, lakini namwambia Mungu, pamoja na wadogo wangu, kaka zangu walisoma akafeli, wadogo zangu walisoma akafeli. Mwambia Mungu, mimi sitafeli. Haleluya. Mungu akanipa uwezo wa kuwa mtu aliyekuwa na degree wa kwanza kwenye ukoo mzima. Ninapomwambia Mungu anaweza, sina mashaka na yeye. Haleluya. Aliyeniwezesha mimi kwenda chuo kikuu na kumaliza salama, amini kwamba anakuwezesha na wewe hapa leo. Mashamba yako ambayo huoni akileta faida, Mungu analeta faida. Mume wako ambaye amepotea, Mungu anamrudisha. Wale ng'ombe ambao unaona hawaleti faida, Mungu analeta faida. Hebu imba tu wimbo, mwambie tu Mungu unaweza. Katika kuimba, katika kukiri, Mungu atafanya. Mungu atafungua magonjwa, Mungu atakufungua. Rapo saka rima yana rapa seka rabakuria karama yenda. Hebu tuimbe wote. Unaweza, unaweza. Kuna mambo yanawezekana hapa leo, kuna mambo yanawezekana hapa leo. Funika tu macho yako, maanisha Yesu unaweza wewe Bwana. Yesu ninakuamini Bwana. Kuna viungo vinanyoshwa, kuna viungo vinanyoshwa, kuna mtu ana vidonda vinapona. Rapo saka, unaweza Yesu. Baba tunakuamini Yesu, tuna uhakika na wewe Yesu, tunakuamini wewe Bwana. Hera makulia rabo shanda reka yalishindikana kwa waganga wote. Yesu unaweza Bwana, ninakuamini Bwana wangu. Yesu unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Yesu, Yesu unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Anafanya mambo ambayo hata mzazi wako hawezi kuyafanya. Hey, mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Sijui unamfananisha na nani? Haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu. Imba kwa kumaanisha, pasua bahari,
Pasua bahari,
haufananishwi. Usimfananishe Mungu na mali zako.
Na kitu
Usimfananishe Mungu, haufananishwi. Pale utakapoacha kumfananisha Mungu ndipo ataanza kutenda. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu,
mtuliza dhoruba Bwana,
tuliza dhoruba,
kweli haufananishwi Yesu,
haufananishwi
kweli haufananishwi Yesu,
na kitu kingine,
haufananishwi Bwana wangu, haufananishwi Mungu wangu,
na kitu kingine.
Mungu mwenye nguvu, Gharama sana. Unafanya mambo, unatoa faraja, unafanya mambo,
Rehema na neema, tukufananishe na nini Bwana? Tazama, hakuna jambo lolote unalolishinda, lakini yote unayaweza, unayaweza, yote yanawezekana kwako. Wewe ni mfalme na Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Wewe ni Mungu unayeponya, unayeokoa. Wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi, wewe ni Jehova. Wewe Mungu uliyetukuka, umetukuka, umeketi mahali pa utukufu, una nguvu na mamlaka, una neema na rehema juu yetu. Tunakushukuru, tunalitukuza jina lako linalopita, lenye nguvu na mamlaka. Kwa Yesu Kristo, usifiwe Bwana. Roho Mtakatifu tufundishe, tuonyeshe, tuongoze. Roho Mtakatifu tufunulie katika maandiko haya. Roho neema tusaidie. Haleluya, haleluya. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Haleluya, wewe haufananishwi na kitu kingine. Shangilia Yesu wa Nazareti aliye hai. Pigie makofi ya shangwe, pigie makofi ya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amina, amina. Tunamshukuru Mungu. Tusikie neno lake la uzima kutoka Luka sura ile ya mstari ule wa 26 mpaka ule wa 30. Luka sura ile ya 8 mstari wa 26. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, Ewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alipolindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika wakati mwingine mzuri, tunaendelea kumshukuru Yesu wa Nazareti, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu ambaye anatupenda. Nikukumbushe kidogo habari ya neno la Mungu ambalo lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka. Yesu Kristo ni jina ambalo linaweza kubadilisha kitu katika maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha kila kitu kilichoharibika katika maisha ya mwanadamu. Sema amina kwa Yesu. Jana akasema nasi katika Isaya nabii kwamba badala Ya aibu tutapokea maradufu, badala ya magonjwa tutapokea uzima, badala ya vifungo tutapokea kuwa huru. Na akaonyesha badala ya kuwa mtu wa huzuni ataleta furaha, utavikwa vazi la sifa, kujazwa roho ya sifa. Badala ya maisha ya aibu, hapa anasema utapata maisha ya heshima. Na Yesu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukimtumikia Yesu, Mungu atakuheshimisha, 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 atakupandisha mahali pengine pa viwango vya juu. Haleluya, asifiwe Yesu. Tupungiane mkono. Haleluya. Anasema badala ya nitaleta kingine. Mungu jioni hii anaweza kabisa kubadilisha ya maisha yako kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, kutoka mtu wa dhambi kuwa mtakatifu, kutoka kwenye utumwa kuletwa kwenye uhuru wa Yesu, kuacha vifungo na kufunguliwa jioni ya leo. Haleluya! Ndio sababu tunaiona habari njema ambayo inatufundisha hapa. Anasema nasi Yesu katika Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26. Hapa Yesu alikuwa amewaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, na ndipo wanaendelea, na mahali pengine walifika wanafunzi wake, kwa sababu ya uhaba wa imani waliokuwa nayo, wakashindwa kufanya mambo ambayo yalitakiwa wayafanye au huduma waliotakiwa kuifanya. Mstari wa 26 anasema wakafika katika nchi ya Wagerasi, Galilaya, na anasema Biblia inatuonyesha anakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ameteseka muda mrefu, amefungwa vifungo vya nguvu za giza. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Hakuvaa nguo, alafu maisha yake yakawa makaburini. Alafu Biblia inatuambia pia wakati mwingine alikimbizwa na mapepo akapelekwa jangwani, mahali pagumu, mahali pazito. Kwa hiyo aliishi maisha ya namna hiyo, alipelekwa jangwani. Haya maisha mengine alikaa makaburini, lakini pia aliishi bila kuvaa nguo. Kwa hiyo aliishi maisha ya mateso. Maisha yake yalikuwa ya mateso. Desturi yake, historia yake mtu huyu ilikuwa ni historia mbaya. Kwa hiyo aliishi maisha ya namna hiyo, aliteseka, aliumia, alifedheka, aliaibishwa. Na Biblia inatuonyesha kile ambacho kilitokea. Na anasema katika mstari wa 28, alipomwona Yesu alipiga kelele, zile roho zilizokuwa ndani yake zikaanza kupata shida, zinapiga kelele, tuna nini nawe Yesu, umekuja kutuangamiza? Na Biblia pia inaonyesha huyu mtu alikuwa anafungwa, lakini pamoja na kufungwa alikuwa anakata vile vifungo au zile nyororo au mikatale, alikuwa anaikata. Maroho ya giza, mapepo yalikuwa yana nguvu ambavyo hata vile vifungo vilikuwa vinakatika, na vikikatika ndipo alikuwa wanamkimbiza, wanampeleka sehemu walikokuwa wanataka wao. Kwa hiyo shetani anaweza akamfanya mtu akaenda kuishi sehemu anakotaka yeye. Majini, mapepo yanaweza akamfanya mtu akaenda kuishi sehemu wanakotaka wao, yaani shetani anapotaka yeye. Kwa hiyo hivyo hivyo leo kuna watu wanaishi mazingira si ya kwao, kuna watu wanaishi mahali si pa kwao, kuna watu wamepewa au wako kwenye nafasi si za kwao, hawajajiweka wao, lakini wamewekwa na shetani kwa sababu ya vifungo na mateso. Jioni ya leo, jina la Yesu lina nguvu ya kubadilisha historia ya maisha ya mtu mmoja. Jina la Yesu lina nguvu ya kugeuza hali ya maisha ya mtu ambaye amekaa kwenye vifungo. Jina la Yesu lina nguvu ya kubadilisha hali ya mtu ambaye amekaa katika mateso na kukimbizwa na kubaki mahali ambapo si pake. Jina la Yesu jioni ya leo linaweza kumrudisha mtu ambaye ameteswa, amehamishwa, amepelekwa mbali. Lina nguvu ya kumrudisha mahali alikotakiwa kae. Kwa Kuna mtu anaweza akawa anakutazama mnaongea, lakini hayupo, yupo kwingine. Huyu alikuwa anaishi makaburini, huyu pia akawa anaishi majangwani, huyu pia akawa hana nguo, maana yake anaishi maisha ya fedhea, ya mateso, manyanyaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jina la Yesu, neno la Mungu jioni ya leo na sasa unapolisikia, lina mamlaka, lina nguvu, lina uweza wa kubadilisha kijana moja ambaye amebaki kwenye ulevi, maisha ya kijana moja ambaye amekuwa mzinzi, shoga, ambaye amekuwa na maisha ya uchafu na unajisi. Lina nguvu jina hili la Yesu, lina nguvu ya kubadilisha mtu ambaye amekaa kwenye ulevi, amekaa kwenye vifungo, likamtoa hapo, likamweka mahali pengine. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina hili lina mamlaka, lina nguvu kubadilisha ya mtu ambaye hata jina lake limebadilishwa, haitwi tena jina la ubatizo, ameitwa jina la kuzimu. Lakini jina la Yesu lina nguvu ya kumwondolea hilo jina alilopewa. Wengine wameitwa chapombe, wengine wameitwa washerati, wengine wameitwa vibaka. Si majina waliobatizwa nayo. Jina la Yesu linaweza kuondoa majina mabaya, linaweza kuondoa historia mbaya, linaweza kuondoa maroho mabaya, linaweza kuyaondoa mapepo yote, yawe 100, yawe 1000, yawe mangapi. Jina la Yesu linaweza kuyaondoa yote. Sema amina kwa Yesu. Sema amen kwa Yesu. Naam, huyu aliteswa mateso mengi, na Biblia inasema hawa walikuwa ni jeshi, manake walikuwa wengi wamekaa ndani ya huyu mtu, wamebadilisha historia ya maisha yake, wamemwondoa nyumbani, wamempeleka makaburini, anaishi makaburini. Jina la Yesu linaweza kumtoa mtu ambaye amewekwa kwenye makaburi, amewekwa kwenye mashimo, amewekwa kwenye giza, amewekwa kwenye mateso, amewekwa kila mahali ambako walitaka wao. Jina hili nalo lihubiri hapa ni jina la Yesu, ambalo jina hili linabadilisha historia ya watu. Kama uko hapa na maisha yako yamekuwa ya mateso, yamekuwa ya dhambi, yamekuwa ya vifungo, umebadilishiwa hali yako. Ulitakiwa uwe kwenye umeneja au kwenye ubunge, leo umekaa chini. Linaweza kukutoa chini likakupeleka juu, linaweza kukuondoa kule likakuleta hapa, linaweza kukuhamisha mbali likakurudisha karibu. Mungu ni Mungu mwenye nguvu na jina lake lina mamlaka. Jina la Yesu ni jina lisiloweza kulinganishwa. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo alifungwa, alikamatwa, hata watu wakamwogopa. Lakini Yesu, jina lake, mamlaka yake ilimbadilisha huyu mtu, historia yake ilibadilishwa. Na watu historia zao zimeharibika, sifa zao zimeharibika, maisha yao yameharibika. Vijana, kuna vijana wameharibika, maisha yao yameharibika, mpaka wamebadilishwa majina. Hawaitwi jina lao tena, wanaitwa majina mabaya, wanaitwa majina ya kuzimu. Kwa jina la Yesu hatuhitaji wakae na majina ya kuzimu, bali wakae na jina la ubatizo, jina jema walilopewa madhabahuni pa Bwana. Sema amina, sema amina. Yesu anaweza. Jina lake lina nguvu ya kubadilisha yule mtoto, lina nguvu ya kubadilisha yule mume wako, lina nguvu ya kubadilisha yule mke wako, lina nguvu ya kubadilisha yule baba, lina nguvu. Shida wakati mwingine tunaacha imani, tunafika mahali tunachoka, hatutakiwi kuchoka. Yesu anasema katika Luka 18:1, anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Acha kukata tamaa, acha kuchoka, endelea kuomba, endelea kumwita Yesu. Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana. Hao wachawi wawe 100 watakimbia, hayo mapepo yawe 1000 yatakimbia. Hiyo mizimu hata kama inatisha kwa namna gani, kwa jina la Yesu lazima itapasuliwa, lazima itaondolewa, lazima itaondolewa. Jina la Yesu ni jina lina nguvu na mamlaka, haliwezi kuzuiliwa.
Sema haliwezi kuzuiliwa. Haleluya, haleluya. Hebu tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe tu. Oh, jina la Yesu linaweza kukubadilisha kijana uliyeko hapa. Inawezekana uko hapa na huzuni na unyonge kwa sababu kila saa unarudia dhambi, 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 dhambi. Kila saa umaskini, umaskini, pesa zinapotea, maisha yako hayana utulivu, maisha yako hayana amani. Jina la Yesu linaweza kuondoa historia mbaya, likakutengenezea sifa njema, baraka, amani, utulivu, likakushangiliza, likakuweka mahali pa viwango vya juu. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Ndio, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, lina mamlaka, lina mamlaka. Wako watu wengi, historia zao zimeharibika, maisha yao yameharibika, hali zao zimeharibika, wamekuwa duni kiroho, wamekuwa duni katika maisha, wamekuwa duni, hawana utulivu, maisha yao yamekuwa mahangaiko. Hili jina la Yesu jioni hii lina uwezo, lina uwezo, lina uwezo, litaondoa maisha ya mtu ambaye amehamishwa na kuwekwa kwenye maeneo ambayo si ya kuishi wanadamu. Lina nguvu ya kukutoa. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Haleluya, haleluya. Yesu ainuliwe milele. Bwana Yesu asifiwe. Naam, Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Soma sura ile ya 4. Kuna habari nyingine nzuri hapa kwa habari ya jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Nianzie ule mstari wa 4. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Sema akijaa Roho Mtakatifu. Akawaambia, enyi wakubwa. Hao walikuwa ni wakuu wa makuhani, walikuwa ni waandishi, walikuwa ni watu wenye vyeo, watu wa dini, viongozi wa kidini ambao walikuwa kwenye dini, hawakuwa rohoni, hawakuwa wanaendesha mambo kiroho, walikuwa wanakwenda kidini dini, walikuwa wanapingana na wokovu, wanapingana na jina la Yesu. Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu. Alikuwa ni mtu dhaifu ambaye alikuwa na shida na vifungo, na jina la Yesu likamponya. Anasema jinsi alivyoponywa. Sasa anasema jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo, sema kwa jina hilo, mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Mtu huyu anasimama hali yu mzima mbele yenu. Ni mtu ambaye naye alikuwa katika shida na taabu, ameteseka, ameteseka, na alikuwa hana furaha wala amani. Ndani yake kulikuwa kuna shida. Biblia inasema kwa jina la Yesu alisimama. Miguu yake ilikuwa na shida, alikuwa kiwete, alikuwa na shida kubwa, na kwa jina la Yesu, Biblia inatuonyesha kwa jina hilo alisimama. Biblia inasema kwa jina la Yesu mtu huyu amesimama. Kwa jina la Yesu Kristo mtu huyu amesimama. Na leo na sai nami nakutangazia kwa jina hili la Yesu, maisha yako yanaweza kusimamishwa, maisha yako yanaweza kuinuliwa, hali yako iliyozimia katika roho inaweza kupandishwa, hali yako ya kiroho inaweza kupewa nafasi ya juu, maisha yako yanaweza kubadilishwa kwa jina la Yesu. Mtu ambaye amekuwa katika hali ya ufukara, kwa jina la Yesu anaweza kusimamishwa akasimama tena. Mtu ambaye alipotea njia anaweza kurudishwa akasimama kwa jina la Yesu. Mtu huyu anasimama, anasimama. Kwa hiyo kama alisimamishwa kwa jina la Yesu, hata leo wewe uliye kilema wa kiroho, jina la Yesu laweza kukusimamisha. Wewe uliye kilema katika hali ya kiuchumi, jina la Yesu laweza kukupandisha likakusimamisha kwenye viwango vya juu. Wewe ambaye ndoa yako imeingia, imekuwa Siku zote ni chini, inagaragazwa na shetani. Jina la Yesu laweza kuinua hiyo ndoa ikasimama tena. Yule kijana aliyeanguka kwenye dhambi, jina la Yesu laweza kumsimamisha tena, akawa maisha mazuri ya furaha na utakatifu. Jina la Yesu laweza kusimamisha kila kitu chako kikawa imara. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamehamishwa, maisha yao yamehamishwa kutoka mahali fulani kwenda pengine. Watu wengine wameangushwa na watu. Inawezekana maneno ya watu yalikuangusha, inawezekana uchawi ulikuangusha, inawezekana fedhea zilikuangusha. Leo jina moja la Yesu linaweza kukusimamisha. Usichoke, usikate tamaa, usiendelee kulia, usiendelee kulalamika, usiendelee kuogopa, bali amini jina la Yesu laweza kukusimamisha, laweza kukusimamisha, laweza kukusimamisha, laweza kusimamisha yule mtoto, laweza kumwinua yule baba, laweza kumwinua yule kaka, laweza kumwinua yule dada, laweza kumwinua yule mama akasimama. Haleluya, haleluya, haleluya! Wateule wa Mungu aliye hai, liko jina lipitalo kila jina. Wengine wamepewa majina ya bibi zao na yanawatesa. Wengine wamepewa majina ya babu zao yanawatesa, yamewakamatia kwenye ulevi, yamewakamatia kwenye uasherati, yamewakamatia kwenye wizi, yamewakamatia kwenye uongo, yamewakamatia kwenye chuki. Wamekuwa ni watu wenye chuki, chuki, chuki. Ni kwa sababu ya jina alilopewa, ni kwa sababu ya roho ya chuki. Sasa jina la Yesu laweza kumtoa huyu mtu ambaye amekamatwa hapo kwenye ulevi, kwenye giza. Lina nguvu. Sema lina nguvu, sema lina nguvu. Asifiwe Yesu. Uko wapi? Maisha yako yako wapi? Fikra zako ziko wapi? Hali yako iko wapi? Iko wapi? Tutakapoingia kwenye maombi kwa imani, Yesu kupitia jina hili unaweza kuhamishwa kutoka ulipo pasipo pa heshima au pasipo kustahili, ambako Mungu hakusema ukae hapo. Anaweza kukuondoa hapo akakuketisha mahali pengine, akakukalisha mahali pengine. Walioketishwa kwenye dhambi ni saa pia jina hili lina nguvu ya kuwainua kutoka dhambini, kuwaketisha kwenye utakatifu, mahali pa utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya! Lina nguvu, lina nguvu. Uliyekaa kwenye machozi siku nyingi, uliyekaa kwenye huzuni siku nyingi, uliyekaa kwenye maombolezo siku nyingi, yaani wewe siku zote ni machozi, siku zote ni maombolezo, siku zote ni masikitiko, siku zote unaonewa. Leo amini sasa, lijue kwa upya jina la Yesu. Ulikuwa unalijua, unaliomba kupitia hilo, lakini leo kwa mara nyingine Yesu anakukumbusha jina lake linaweza kufanya mapinduzi, mageuzi, mageuzi. Nami nasema ikawe mapinduzi Midawe, kawe mapinduzi Midawe, kawe mapinduzi Midawe, kawe mapinduzi Bangata, kawe mapinduzi Ulonga, kawe mapinduzi Ngiresi, kawe mapinduzi, mapinduzi ya Arumeru, mapinduzi kupitia jina la Yesu, mapinduzi kwa yule kijana, mapinduzi kwenye ndoa yako kupitia jina la Yesu. Acha akapindue pindue vilivyowekwa na shetani, mapepo, mizimu na kila kiti cha adui kilichowekwa hapo, kila ufalme wa adui ulioketishwa hapo, kwa jina hilo la Yesu linaweza kupindua pindua. Sema linapindua, sema linapindua, sema linapindua. Vya shetani vitapinduliwa, vya wachawi vitapinduliwa, vya waganga vitapinduliwa, vya mizimu vitapinduliwa. Jina la Yesu linapindua pindua, linaondosha haya yote ya giza. Leo dhambi inaondolewa. Kiti cha ulevi, aliyeketishwa kwenye ulevi, jina la Yesu likapindua kiti cha ulevi, likamwondoa kijana kwenye ulevi, likamwondoa baba kwenye ulevi. Aliyeketishwa kwenye bangi, jina la Yesu naweza kumwondoa kwenye bangi, likamketisha mahali salama, akawa salama. Acha jioni ya leo jina la Yesu likapindue, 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 likapindue hivyo vilivyowekwa na waganga kwenye shamba lako, kwenye ng'ombe zako, kwa watoto wako, kwenye maisha yako. Jina la Yesu likapindue pindue, likasambaratishe. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Acha nikapindue, acha nikapindue, acha nikapindue hicho walichofanya, acha nikapindue. Mnaoonewa na shetani, jina la Yesu leo litapindua. Lina nguvu ya kupindua, lina nguvu ya kuondoa, likaleta mageuzi. Amani ikapatikana, furaha ikapatikana, ushindi ukapatikana, ukabadilishwa, hali yako ikageuzwa, hali yako ikageuzwa, maisha yako yakageuzwe katika jina hili lipitalo yote. Sema amina, sema amina, sema amina. Lina nguvu, sema lina nguvu, lina nguvu. Raba senderia baba baba robosi kirina mandara. Oh! Wako watu wameteswa na majina ya adui. Acha leo jina la Yesu ingilie kati likabadilisha. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Simama kwa miguu yako. Jina lako lina nguvu, Yesu.
Haleluya.
Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako
Lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Lina nguvu, Yesu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Baba, lina nguvu, lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu, jina lako lina nguvu ya kufungua, lina nguvu ya kuokoa Bwana, jina lako lina nguvu, Yesu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Yes. Hilo jina lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka. Naomba nikuulize na nikupe nafasi. Na wakati mwingine watu wamekuwa wakiona aibu ukimwambia mtu kwa habari ya kuokoka. Ukiona aibu hapa, na Yesu kule mbinguni anakuonea aibu. Maisha unayoishi unajua na unasikia ndani yako sauti ya Mungu ikisema na wewe, usisite kwa kitu kinachoitwa kuokoka. Hujaokoka, mpe Yesu maisha yako, kubali uokoke. Nitaomba kama hujaokoka, unyoshe mkono wako tuweze kuomba pamoja hapa, na Yesu akaingilie kati maisha yako. Kabla hatujaingia kuomba kwa habari ya wagonjwa na wenye shida na watu ambao wamehamishwa fikra, nafsi na hali zao, hilo jina la Yesu tukaloliitia hapa, basi niombe. Hujaokoka, unyoshe mkono wako tuombe pamoja.
Unahitaji kuokoka? Unahitaji kuokoka? Nyosha mkono wako tuweze kuomba pamoja. Ambayo unahitaji kuokoka. Ni nafasi adimu na muhimu. Karibu. Usiseme kule mbinguni siku ile watumishi hawakuniambia. Basi tunakupa nafasi kabla tuendelee na maombi mengine. Karibu unayehitaji kuokoka, nyosha mkono wako. Asante watoto naonyosha mikono. Tusichukulie jambo la kawaida kwa watoto hao. Huwezi kujua jinsi Mungu anavyowaongoza. Asante kijana kule, nyosha mkono unahitaji kuokoka. Kwa mara nyingine, unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako, usisite. Asante. Tutafuatisha sala hii kwa pamoja. Saa hii sema, E Mungu Baba, katika Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neema yako.
Katika Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neema yako.
Asante kunifilia msalabani.
Asante kunifilia.
E Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu, naomba unitakase,
Ninaomba unitakase. Ninaomba damu yako ikafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
naomba damu yako ikafute jina kwenye kitabu cha hukumu, ikaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimemkataa shetani na mambo yake yote.
Nimemkataa shetani na mambo yake yote.
Roho Mtakatifu, ingia.
Roho Mtakatifu.
Shukuru kwa neema hii ya watu waliokiri sala hii kwa mioyo na vinywa vyao. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikawajaze sana sana, na shetani asiweze chochote tena juu yao. Wakatiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu, waendelee kumpinga shetani na maisha yao yakawe maisha ya furaha na baraka tele kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amini katika jina la Yesu. Amina. Tunaingia kuomba sasa. Ingia kwa imani tunapoomba. Amini. Na kuna vitu vitabadilishwa kupitia jina la Yesu. Ikiwa huyu mtu alihamishwa kutoka makaburini, jangwani, na kutoka kuishi maisha yasiyo na mavazi, mateso, akawa salama, hata sasa hilo jina la Yesu li hai, linatenda, litakuondolea. Kama kuna roho za giza, jina la Yesu liko hapa, litapambana nazo. Una shida na ugonjwa, una taabu, karibu sogea mbele. Tunapoimba wimbo wa kuabudu, tutakukaribisha usogee mbele, sogea tu mbele. Unahitaji kijana wako kuomba badala yake, utasogea mbele badala yake. Waimbaji, tunaomba wimbo.
Bwana vuta, vuta, nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisoge kwa damu ya thamani. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisoge kwa damu ya thamani. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisoge sana kwako mtini.
Omba, jitahidi usimame, usikae. Lakini pia niombe sana sana, tunapokuwa kwenye maombi usiondoke, usiondoke, tulia tumalize. Sema, E Bwana wa mabwana, E Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, kwa jina lako na kwa uweza wako ninakushukuru kwa neema yako.
E Bwana wa mabwana, E Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako na kwa uweza wako ninakushukuru kwa neema yako.
Neno lako lina nguvu, nimelisikia, nimeona jinsi ulivyotenda.
Neno lako lina nguvu, nimelisikia, nimeona jinsi ulivyotenda.
Asante Baba, ninaomba neema, ninaomba rehema, unisamehe nilipokosea, unisamehe nilipokutenda dhambi, hata nikaingia kwenye vifungo, kwenye kutaabika.
Asante Baba, ninaomba neema, ninaomba rehema, unisamehe nilipokosea, unisamehe nilipokutenda dhambi, acha nikaingia kwenye vifungo, kwenye kutaabika.
Yesu nisamehe, Yesu ni rehemu, kwa rehema zako nyingi, kwa fadhili zako nyingi, nitazame Bwana, unioshe Bwana, unitakase Bwana.
Yesu nisamehe, Yesu ni rehema, kwa rehema zako, kwa fadhili zako nyingi. Tazame Bwana, unioshe Bwana, unitakase Bwana.
Ninaomba rehema na rehema zako ziwe juu yangu sasa, kwa wakati huu, katika jina la Yesu.
Ninaomba rehema na rehema zako ziwe juu yangu sasa, kwa wakati huu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana mwenye uweza na mamlaka na nguvu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana unayeweza na mamlaka na nguvu.
Kwa jina hilo ninaponywa, ninafunguliwa.
Kwa jina hilo ninaponywa, ninafunguliwa.
Bwana Yesu, ninaomba saa hii kupitia jina lako, yule kijana aliyekamatwa kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye wivi, kwenye unyang'anyi, kwenye ubaya, yule baba aliyekamatwa kwenye pombe, yule mama aliyekamatwa kwenye uchawi, kwenye uganga, yule baba aliyekamatwa na shetani kwenye vifungo vya uchawi na uganga, yule baba aliyekamatwa kwenye vifungo vya uharibifu, Yesu, kwa jina lako, ni saa nzuri, kupitia jina lako anakwenda kuhamishwa yule dada aliyekamatwa kwenye uovu, ni saa nzuri, kwa neema yako akahamishwa kutoka kule alipokamatwa, alipotekwa nyara.
Bwana Yesu, ninaomba saa hii kupitia jina lako, yule kijana aliyekamatwa kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye wizi, kwenye unyang'anyi, kwenye ubaya, yule baba aliyekamatwa kwenye pombe, yule mama aliyekamatwa kwenye uchawi, kwenye uganga, yule baba aliyekamatwa na shetani kwenye vifungo vya uchawi na uganga, yule baba aliyekamatwa kwenye vifungo vya uharibifu, Yesu, kwa jina lako, saa nzuri, kupitia jina lako anakwenda kuhamishwa yule dada aliyekamatwa kwenye uovu, ni saa nzuri, kwa neema yako akahamishwa toka kule alipokamatwa, alipotekwa nyara.
Jina la Yesu linakwenda kumuondoa, linamhamisha.
Jina la Yesu linaenda kumuondoa, linamhamisha.
Nafsi yangu, nafsi yangu, maisha yangu yakahamishwe kutoka pale kwenye vifungo, kwenye maonevu, kwenye mateso.
Nafsi yangu, nafsi yangu, maisha yangu yakahamishwe kutoka pale kwenye vifungo, kwenye maonevu, kwenye mateso.
Bwana Yesu, kwa jina lako ninapona, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, uchawi unaondoka, kuzimu kumeshindwa, kuzimu kumeshindwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vya shetani vimeharibika tangu sasa.
Bwana Yesu, kwa jina lako ninapona. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, yanaondoka, majini yanaondoka, uchawi unaondoka, kuzimu kumeshindwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vya shetani vimeharibika tangu sasa.
Malaika wa Bwana na waje sasa, malaika wa uponyaji, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa uponyaji, malaika wa kuokoa na waje sasa, na waende sasa kwa yule kijana, kwa yule baba, kwenye ile ndoa yangu, kwenye ile ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu.
Malaika wa Bwana waje sasa, malaika wa vita, malaika wa
Msaidie mama kule nyuma kabisa, wahudumu, kuna mama yuko kule, msaidie. Haya, sema kwa jina la Yesu, waliokamata nafsi yangu na maisha yangu hawatafanikiwa leo. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie nyota yangu, kibali changu, furaha yangu, amani yangu, uzima wangu, afya yangu, afya yangu, kwa jina la Yesu lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie.
lazima furaha yangu, amani yangu, uzima wangu, afya yangu, afya yangu, kwa jina la Yesu lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie.
Walionikamata wanaachia, mateka ya wachawi, mateka ya waganga lazima yaachie, yaachie jina langu, yaachie nafsi yangu.
Walionikamata wanaachia, mateka wachawi, mateka waganga, lazima yaachie, yaachie jina langu, yaachie nafsi yangu, hilo jina walilonipa, lililonifunga, yule kijana aliyefungwa kwa jina, anayeteseka kupitia ile jina, sasa kwa jina la Yesu akaachiliwe, akawekwe huru, akaachiliwe kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye giza, akafunguliwe vifungo vya giza, vifungo vya ulevi, vifungo vya uongo, vifungo vya ubaya, vikaachiliwe kuanzia sasa.
Hilo jina walilonipa, lililonifunga, au yule kijana aliyefungwa kwa jina, anayeteseka kupitia ile jina, sasa kwa jina la Yesu akaachiliwe, akawekwe huru, akaachiliwe kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye giza, akafunguliwe vifungo vya giza, vifungo vya ulevi, vifungo vya uongo, vifungo vya ubaya, vikaachiliwe kuanzia sasa. Sema ha!
Yes!
Achia!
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 Achia! Achia! Achia!
Toka!
Achia!
Toka!
Achia!
Toka!
Achia!
Toka!
Achia!
Toka!
Achia!
Toka!
Achia!
Toka! Kwa Yesu!
Kwa Yesu!
Kwa Yesu!
Achia!
Kwa Yesu!
Achia!
Kwa Yesu!
Kwa Yesu!
Kwa Yesu!
Achia! Achia!
Yesu!
Achia!
Yesu!
Achia!
Yesu!
Kwa Yesu!
Yesu! Nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Haya, toka, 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 toka! Maroho ya waganga, maroho ya majini yote, mapepo yote, mamlaka za giza, sema achia, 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 achia. Nasema achia huyo mama, achia tumbo lake, Achia akili za kijana, achia fikra zake. Wanapigwa mizimu, wanapigwa, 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 wanapigwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeshika miguu, imeshika mgongo, imeshika kifua, imeshika tumbo, imeshika macho, imeshika masikio, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika pita, malaika pita, malaika pita, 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 malaika pita, malaika uponyaji, malaika wa vita, pita, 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 pindua, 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 kata, kata, haribu vitu vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, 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 ukashuke sasa, moto wa Yesu ukashuke sasa, moto wa Yesu, malaika, malaika wa vita, shuka sasa, shuka sasa, damu ya Yesu, shuka sasa, damu ya Yesu imwagike sasa, damu ya Yesu imwagike sasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, mpaka nyumbani, damu ya Yesu, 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 mpaka njiani, damu ya Yesu, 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 mpaka kwenye ile nyumba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kile kifungo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye nyama, damu ya Yesu ipite kwenye minofu, damu ya Yesu ipite kwenye mifupa, damu ya Yesu ipite kwenye nyayo, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu, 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 tunaalika damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaimwaga kule kusini, kule kaskazini, kule mashariki, kule magharibi, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yenye thamani, damu yenye thamani imwagike kuanzia unywele wa utosi mpaka unyayo wa mguu, kuanzia unywele wa utosi mpaka unyayo wa mguu.
Hawatakaa, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia. Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anga ya wachawi na roho ya uganga ya wachawi, toka, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, haribika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Naipiga nguvu za giza, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kwa jina la Yesu. Toka, achia, haya haraka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia haraka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake haraka, mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue kwa jina la Yesu Kristo. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, toka, achia kwa jina la Yesu, moto uchawi na uganga, haribika, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia kwa jina la Yesu, chomoka, achia, chomoka, achia, ni moto unaharibu, toka, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vyote vya uganga haya, achia, achilia huru kwa jina la Yesu, vyote vya giza, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, wote waliokamata nafsi yako wanaachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yesu, Yesu, mwana wa Daudi, Yesu, mwana wa Daudi, shuka mahali hapa, shuka katika viwanja hivi, shuka, shuka, Yesu, shuka, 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 shuka na silaha za vita, shuka, shuka, shuka kwa jina la Yesu,
Dada sogea, dada sogea, sogea, sogea. Iko nguvu, liko jina la Yesu. Inua uso wako, tazama kila anayeonea kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Roho za uonevu haya, achia, inaharibu kazi za giza zilizo juu ya maisha yako, vifungo vya giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia waoneao magonjwa, mapepo haya, achia, toka, nguvu za giza, toka, achia hiyo miungu haipinduliwe, haipinduliwe, haipinduliwe kwa jina la Yesu.
Yesu umesema ikiwa tumeacha njia zetu mbaya na kujinyenyekeza kwako, Yesu utaiponya nchi. Na sisi Bwana, tumeinama mpaka mavumbini. Yesu ponya Midawe, Yesu ponya Midawe na viunga vyake, ponya mamlaka na viunga vyake, ponya Arusha na viunga vyake, ponya Arumeru na viunga vyake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia.
Ikiwa ni maneno yaliyotamkwa, ikiwa ni maneno
Jina la Yesu Kristo. Sogea tu mama, sogea kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila kinachonitesa cha yule adui saa hii kiachie, saa hii kiachie. Roho za mauti kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia.
Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia.
Wote wanaotesa nguvu za giza, toka, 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 toka!
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia.
Kila mateso na maumivu, toka, achia, awe huru kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za giza, nguvu za giza, achia haraka, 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 achia haraka, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mapepo, kila mapepo majini, majini ya kila namna yaliyokamata watoto, yaliyokamata vijana, yaliyokamata mabinti, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Weka mkono kwenye tumbo lako mama, kila kilichokaa cha adui kuanzia sasa na kiamuru, haya, chomoka humo ndani, chomoka humo ndani kwa jina la Yesu, chomoka humo ndani kwa jina la Yesu, chomoka humo ndani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya giza inayowatumikisha kwa damu ya Yesu tunapuliza kwa moto, kwa moto, kwa moto. Toka, achia, toka, achia.
Wako watu wanaonewa, wako watu wanateswa, wako watu wanateswa, viko vifungo vimekamata maisha yako.
Pigwa, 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 pigwa.
Sasa lazima viachie, lazima viachie, lazima viachie, lazima viachie, lazima viachie.
Moto, moto, moto kwa jina la Yesu,
Waliokamatwa shekeri na baba, moto unaopite kwenye hizo nyayo, kwenye hiyo miguu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto.
katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo vya kila aina, uliofunga ufahamu, uliofunga akili, kwa damu ya Yesu tunaapiza, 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 tunaapiza mapizo ya moto, mapizo ya moto.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka. Kwa jina la Yesu, haribika kila cha kuzimu na mauti, achia. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako, sema roho ya mateso, roho ya mateso, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia kijana wangu, achia vijana wangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu.
Kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia vijana wangu, achia vijana wangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu.
Wewe uoneaye, wewe uoneaye, kuanzia sasa mwisho umefika, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Wewe uneaye, wewe uneaye, kuanzia sasa mwisho umefika, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Toweka, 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 toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toeka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Kila magonjwa, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Haya, wanasetwa, wanasetwa, toka, achia, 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 yo, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru.
Kwa moto, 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 moto. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Tunakamata, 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 tunakamata kila falme za mamlaka ya kuzimu na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho.
Funguliwa, funguliwa kila kifungo, kila teso, kila teso, kila mamlaka ya giza kwa jina la Yesu. Anasimama, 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 anasimama.
Pigwa huo ufahamu, huo ufahamu uliokamatwa, huo ufahamu uliokamatwa, tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha huo ufahamu, tunarudisha hata kama umetoka kwenye viungo, hivyo viungo, hivyo viungo, hivyo viungo, tunapasua, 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 tunapasua kwa damu ya Yesu,
Walioketishwa kwenye viti vya ulevi wanasimama, walioketishwa kwenye viti vya uganga wakasimame kwa jina la Yesu. Walioketishwa kwenye mateso wakasimame kwa jina la Yesu. Walioketishwa wakasimame, wakasimame kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Walioketishwa kwenye viti vya mateso, walioketishwa kwenye magonjwa, walioketishwa kwenye viti vya giza, kwa jina la Yesu, haya waachiwe, haya waachiwe.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, jina la giza, jina la mamlaka, tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Walioketishwa kwenye giza waachiliwe, wainuliwe, wainuliwe, wainuliwe. Jina la Yesu inawainua, jina la Yesu inawainua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila cha giza toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, hawe huru, hawe huru.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes, yes, jina lake linainua, jina lake linaponya, jina lake linainua, jina lake linatakasa, jina lake linaponya.
kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa mamlaka ya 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 damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Kila kifungo na mauti kinaondolewa, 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 kinaondolewa. Mwekee mkono mama huyo hapo, mwekee mkono tu. Kinaondolewa hicho kifungo, kinaondolewa kwa huyo mama kwa Jina la Yesu kinaondolewa, kinaondolewa. Kila kilichokamata maisha, mweke mkono, mweke tu kwa jina la Yesu. Vyote vya giza toka, achia, rudi nyuma tu mama, toka. Vyote vilivyokamata nyayo zako, vyote vilivyokamata fikra zako, vyote vilivyokamata maisha yako, haya, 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 kwa jina la Yesu, achia, achia magonjwa yote, achia magonjwa yote, achia mauti, achia nguvu za uchawi, achia nguvu za uganga, achia, piga, achia, napiga, achia, huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako. Hilo jina linalotesa maisha yako, hilo jina linalotesa yule kijana, hilo jina linalotesa yule mtu, ninaliapiza kwa jina la Yesu. Hilo jina sasa linabatilishwa, linabatilishwa. Wanaoteswa na pombe, wanaoteswa na sigara, wanaoteswa na bangi, wanaoteswa na uzinzi wa shetani, haya, hilo jina la mateso, jina la mateso, jina la mateso, jina la mateso, toka, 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 achia maisha
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa uliokamata maisha yako, kila aina ya kifungo kilichokamata maisha yako, kila aina ya teso iliyokamata maisha yako, naliamuru kwa jina la Yesu Kristo, liachie, Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Kwa jina la Kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto.
Popote yalipokaa maumivu, nayaamuru muda huu na saa ya kuachia, ya kuachia kwa jina la Yesu, ya kuachia, ya kuachia, ya kuachia, ya kuachia, ya kuachia, ya kuachia.
Katika jina la Yesu. Kuanzia utosini. Kuanzia utosini. Kuanzia utosini. Katika damu ya Yesu. Mpaka kwenye unyayo. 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 Mpaka kwenye unyayo.
Haya, tusikilizane, tusikilizane, tumalizie.
Mwili mzima.
Popote ulipoketishwa, kama ni wewe au ni mwingine, sasa atahamishwa. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popote pale waliponiketisha kwenye kiti cha mateso, kwenye kiti cha maumivu, kwenye kiti cha uganga, kwenye kiti cha dhambi, sasa, sasa nainuka, nainuka kwa jina la Yesu.
Popote pale waliponiketisha kwenye kiti cha mateso, kwenye kiti cha maumivu, kwenye kiti cha uganga, kwenye kiti cha dhambi. Nainuka, nainuka, Kwa jina la Nainuka, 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 nainuka.
Sema nainuka, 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 nainuka. Haya, inuka, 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 inuka. Toka kwenye maskini, toka kwenye ufukara, toka kwenye uchungu, toka kwenye mateso, toka kwenye giza, toka kwenye ulevi, toka kwenye mateso, toka kwenye uchungu, toka, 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 inuka, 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 inuka. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Inuka, inuka, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka ulipo, inuka, inuka, inuka. Kwa jina la Yesu, inuliwa, inuliwa, kwa jina la Yesu. Mateso yakuachie, vifungo vikuachie, mateso yakuachie, mateso yakuachie, kwa jina la Yesu. Inuka.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Inuka, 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 inuka. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Wameinuka, wameinuka, wameinuliwa, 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 wametoka Yesu.
Kwa jina
Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Kesho kama Mungu akisaidia inaweza ikawa ndio mwisho, lakini kama Mungu akiamua tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba watu ambao mioyo yao imewiwa kwa sababu ya kuisapoti ile siku ya kesho ambayo ni siku ya mwisho, ili waweze kuchukua bahasha hapa madhabahuni. Kama umesikia moyoni Mungu amekuambia fanya kitu, na unapokwenda kufanya kitu Mungu na yeye anakubariki. Kama unasikia moyoni kuchukua bahasha kwa sababu ya kuisapoti siku ya kesho, nikukaribishe sana.
Karibu chukue bahasha kama umewiwa kuisapoti siku ya kesho, na Mungu atakubariki. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu, mkutano unapofanikiwa na hao watu wanaokutolea, e Bwana Mungu, kwa kuwezesha huu mkutano unavyoendelea, kila anayefunguliwa na cha kwake naye kikafunguliwa kwa utukufu wa jina lako. Ikiwa ni watoto wake e Bwana wakafunguliwa katika jina la Yesu. Ikiwa ni uchumi ukafunguliwa katika jina la Yesu. Ikiwa ni biashara ikafunguliwa katika jina la Yesu. Wakiwa ni watoto wakafunguliwa katika jina la Yesu. Yesu Mnazareti ya Bwana, sadaka ikanene katika madhabahu ya kwako. Kila wanapoenda kusini, wanapoenda kaskazini, sadaka ikanene katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaita mafanikio kwao, tunaita kuinuliwa kwao kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Bwana katika viwanja hivi, maana tumeuona mkono wako ukiendelea kutenda. Mungu, tazama e Bwana wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Mungu, mkutano unaoendelea mahali hapa usiwasahau Bwana. Kumbuka wale wamama wajawazito kule hospitalini ya Bwana, ukaweze kwenda kuwafungua salama kupitia ardhi na mitetemo ya Bwana, katika jina la Yesu. Vilima, vijito vikasikie, mito na mifereji ikasikie, maji yote atakaenda kutumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Viwanja hivi ni mali ya kwako, malango yote yakafunguke, madirisha mbinguni yakafunguke kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Viwete wakatembee, viziwi wakasikie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Njia wanazopitia tunaachilia damu ya Yesu. Roho ya milipiza kisasi tunaifunga kwa jina la Yesu, tunaifunga kwa mama, tunaifunga kwa baba, tunaifunga kwa kijana wa kiume na wa kike. Yesu, damu yako ikatembee na kila mmoja aliyeshiriki katika mkutano hii Bwana, na ambaye hajapata nafasi ya kushiriki, penya katika vyumba vyao, penya katika sebule yao, fanya uinjilisti Bwana, ili ukainua watoto wako wakaonane na muujiza wao kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaweka saa moja mikononi mwako, tunaweka saa mbili mikononi mwako, tunaweka saa tatu mikononi mwako, tunaiweka saa nne mikononi mwako, tunaiweka saa tano mikononi mwako, saa sita mikononi mwako, saa saba mikononi mwako, saa nane mikononi mwako, saa tisa mikononi mwako, saa 10 mikononi mwako, 11 na 12 mikononi mwako. Ee Bwana, tunajua kila mmoja utatuma malaika wako, tuma malaika wako kule Ulonga, tuma malaika wako kule Ngikarete, tuma malaika wako kule Sasi, tuma malaika wako kule Ngomala, tuma malaika wako kule Kichareta, kule Ulonga. Tunaweka damu yako, tunaachilia damu yako katika njia zote, katika njia zote. Adui wa msalaba, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Ukiwa kilimani sikia, ukiwa makaburini sikia, ukiwa mashambani sikia, ukiwa popote sikia, ukiwa umejificha katika kila darasa, tunaachilia damu ya Yesu kwenye darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne, darasa la tano, darasa la sita, darasa la saba. Tunaachilia kwenye wote, kwenye viwanja vya kanisa, tunaachilia damu yako. Shetani sikia, hauna uhalali wowote wa kuzuia, wa kuweka barricade, wa kuweka kizuizi chochote katika njia yote, njia panda, tunanyunyiza damu ya Yesu. Hata walioko kule vibandani ambao hawajapata nafasi, Bwana, tunawaleta mikononi mwako, maana wewe ndiye uliowaumba. Unajua utosini mwao, unajua unyayoni mwao, unajua mifupa yao. Yesu, ninakuomba ikiwa kuna kizuizi chochote, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu, sikia maombi ya watoto wako yanayofanyika jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Vifungo vyovyote vunjika kwa jina la Yesu, vikamba zozote vunjika kwa jina la Yesu, vikao vyovyote vilivyoweka usiku wa manane, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sadaka ikanene, sadaka ikanene katika madhabahu yako, kama sadaka ya Kornelio, kama sadaka ya Kornelio. Sadaka hizi ya Bwana
Ili onane na muujiza wao. Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, kama uliweza kumsikiliza Daudi, sikia na sadaka hizi. Kama uliweza kumsikia Sauli Daudi na sadaka ya mwana Yesu, kamwinulia mbadala. Yesu ninakuomba Bwana, bariki kila kimoja tutakachokifanya mahali hapa, kikawe ni kwa utukufu wako, asiinuliwe yoyote, bali ukainuliwe wewe. Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, mwana wa Daudi, sikia Bwana, tunaachilia damu ya Yesu mpaka kule sekondari, tunaachilia damu ya Yesu form 1, tunaachilia damu ya Yesu form 2, tunaachilia damu ya Yesu form 3, tunaachilia damu ya Yesu form 4, tunaachilia damu ya Yesu kwa walimu, tunaachilia damu ya Yesu kwa madaktari, kwa zahanati zote zilizojengwa katika eneo la Midawe. Yesu sikia, Yesu sikia, Yesu sikia, Yesu sikia, Yesu sikia, katika jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu, asante Mungu mkuu, asante Mungu mwenye nguvu. E Bwana, umetupa kibali cha kusimama mahali hapa masaa ya Bwana, na hii ni kazi ya kwako, sio kazi ya Midawe, sio kazi ya Tanzania, sio kazi ya KKKT, ni kazi ya kwako, ni kazi ya kwako, ni kazi ya kwako, ni kazi ya kwako. Ukatuondoe kwenye huzuni, ukatuondoe kwenye wasiwasi, ukatuondoe kwenye unyonge, kwa neno lako, kwa neno lako, ukatutoe kwenye makaburi kwa neno lako, katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu mkuu na Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa haya mazuri unayotutendea. Yesu, tuseme nini? Tusingestahili kabisa, lakini Bwana umeendelea kuwa pamoja nasi, umeendelea kuwa pamoja na watu wa Midawe. Yesu, ninakushukuru maana mimi mfalme wa Israeli nimesimama katika zamu yangu, watumishi wako wamesimama katika zamu yao. Yesu, tunakusihi Bwana, pale ambapo tukufika kwa jinsi ulivyokuwa unahitaji, Yesu, tunajimimina kwako, tunaomba utusamehe Bwana, lakini tumetii sauti yako, lakini tumefika kwa ajili ya kwako, na sisi ni mawakili wa siri zako Bwana. Yesu, ninakuomba, Yesu, ninakuomba, ikiwa kuna namna yoyote Bwana iliyofanyika, na mimi umenipa masaa kusimama katika ardhi ya Midawe, Yesu, oh, tukumbuke kwa huruma yako Yesu, tuhurumie Bwana. Yesu, hurumia Midawe yako Yesu. Yesu, hurumia Midawe yako Yesu. Yesu, hurumia Midawe yako. Kila ulichokukusudia kukiinua mahali hapa, kisiwepo chochote cha kuzuia, kisiwepo chochote cha kuzuia, kisiwepo chochote cha kuzuia. Yesu, ninajiachilia kwako. Sikia Jesus, sikia Yesu, sikia Yesu, sikia Yesu, sikia Yesu. Kama umewatokea wengine Yesu, umeponya kule Dar es Salaam, umeponya kule Dodoma, umeponya kule Tanga, umeponya kule Shinyanga, umeponya kule Mwanza, umeponya Yesu, umeponya, umeponya Yerusalemu, umeponya kule Galilaya, umeponya kule Betsaida. Yesu, na hapa tunahitaji Bwana mkono wako, tunahitaji mkono wako. Kama umekusudia kuinua walimu, kuinua manabii, kuinua mitume, kuinua wachungaji, kuinua wainjilisti, Yesu, nimepokea. Yesu, nimepokea taarifa hii kama yule mfalme wa Israeli. Oh Yesu, nimepokea. Yesu, nimepokea. Yesu, nimepokea. Yesu, nimepokea watoto uliowatuma katika ardhi. Yesu, nimepokea. Yesu, nimepokea. Yesu, nimepokea. Na mbiu tumepiga. Oh Yesu, tumepokea. Yesu, tumepokea Bwana. Yesu, tumepokea kwa mioyo ya kuvaa magunia, kwa mioyo ya kuvaa magunia, kile ulichokikusudia kusema, e Bwana, fungua masikio ya watu wa Midawe, fungua masikio ya watu wa Bangata, fungua masikio ya watu wa Ulonga, fungua masikio ya watu wa Arumeru, fungua masikio ya watu wa Arusha, fungua masikio ya watu wa Tanzania. Ele, ele Bwana, ele Bwana, kina Yona waliotumwa katika ardhi, Yesu, hatujawapuuza, tumewapokea. Nyosha mkono wako sasa, nyosha mkono wako sasa, gairi ulichokikusudia, gairi ulichokikusudia, ele ugeuze yale mabaya yakawe mema, ugeuze ule umasikini ukawe utajiri. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu, ninaomba badilisha ule ubaya ukawe uzuri. Oh, ule uovu e Bwana ukawe wema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe sitaweza, Yesu mwenyewe sitaweza. Tuma malaika wako, tuma malaika wako na Roho Mtakatifu e Bwana apenye kila chumba, apenye kila sebule, apenye kila ua, apenye, apenye kila boma, kila boma, kila boma, kila boma, kila boma, kila bona. Oh Yesu, ninatuma malaika wako, ninatuma malaika wako kwa boma la Mbise, ninatuma malaika wako boma la Kwakio, ninatuma malaika wako boma la Mungore, ninatuma malaika wako boma la Sumari, ninatuma malaika wako boma la Muno, ninatuma malaika wako boma la Urio, ninatuma malaika wako, ninatuma malaika wako, ninatuma malaika wako kule kwa Kaya, ninatuma malaika wako, ninatuma malaika wako. Yes, fanya wema, fanya utume, fanya utume, fanya utume katika kila nyumba, kila familia, kila familia, kila familia kule Kongo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waisikie mbiu hii ambayo inapigwa mahali hapa, waisikie mbiu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa makusudi yako mema, sifa, heshima na zamani zako Yesu. Ninajua sipofanya kwa uaminifu.